Mimi kwa jina ninaitwa Hadija Mcheka, ni afisa elimu wa mkoa wa Pwani. Jambo ambalo ningependa kulizungumzia kwa sasa na kuwaasa wakuu wa shule, lakini pia hata wamiliki wa shule, zile shule zetu za binafsi, ni kwamba tunaelekea tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021 ambapo shule zote zinaenda kufunguliwa, shule za msingi, za sekondari. Na tunapofungua shule hizi, maana yake watoto wetu wote wanapaswa kurudi madarasani. Sasa jambo la msingi ambalo mimi ningependa kuliasa na kulisisitiza kwa kipindi hiki ambacho watoto wanarudi ni kwamba tuzingatie usafi. Tuhakikishe kwamba shule zetu zote ziko katika hali ya usafi. Ninapozungumzia usafi ninamaanisha usafi wa mazingira, lakini pia ninamaanisha usafi wa vyoo, pamoja na kwa ujumla hali halisi ya mazingira ya shule yanapaswa kuwa safi. Usafi kwetu ni muhimu kwa sababu tunajua kuna magonjwa na mlipuko wa magonjwa unasababishwa na uchafu katika mazingira. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tutakapoweka mazingira yetu safi, basi tutakuwa tumeepuka pia hayo magonjwa, hata kama yale ya mlipuko, lakini hata magonjwa mengine ambayo yangeweza kujitokeza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tujitahidi wakuu, walimu wenzangu, wakuu wa shule, lakini na jumuiya yote ya shule kwa ujumla, tuhakikishe kwamba mazingira ambayo hawa watoto wanarudi yanakuwa katika hali ya usafi. Lakini pia tusisahau vitakasa mikono. Tuliweka kipindi kile cha corona na tumeona jinsi gani ambavyo ilitusaidia, lakini isiwe kwamba kwa sababu tunasema sasa hivi hatuna mlipuko wa corona basi tukasahau kuwa na vitakasa mikono. Hivyo vitu ni muhimu tuendelee kuwa navyo kwa sababu vinatukinga na magonjwa mengi, sio corona tu, lakini kuna magonjwa mengi. Naamini kabisa tulishajenga desturi ya watoto wetu kunawa mikono. Kwa hiyo tuendelee, wale ambao walikuwa wameweka vile vitakasa mikono vya aina yoyote ile, basi viendelee kuwepo ili hawa watoto basi waendelee na lile somo lao la kujifunza usafi. Kwa mimi ni hicho tu ambacho ningewaasa. Ninatamani sana tutakapopita katika hizi shule zetu kuanzia tarehe 11 basi tukute mazingira yakiwa safi na salama. Asante sana. Mimi nitoe wito tu kwa ujumla kwamba hawa watoto ni wa kwetu, lakini hawa watoto ni wa kwetu kama wazazi, lakini ni wa kwetu kama taifa. Mtoto asiyekuwa na elimu atakusumbua hapo baadaye. Kwa mimi ni waase tu wazazi wenzangu, tuhakikishe kwamba watoto wetu wote wanakwenda shuleni, aidha ni darasa la kwanza au kidato cha kwanza. Tuwatimizie mahitaji yao ya msingi. Sasa hivi tunasema elimu ni bila malipo, lakini kuna yale mahitaji ya msingi ambayo kama mzazi unapaswa kuyakamilisha. Basi tukamilishe yale mahitaji ya msingi, halafu yale ambayo ni ya serikali tuiachie serikali, lakini tuhakikishe kwamba itakapofika tarehe 11 mwezi wa kwanza watoto wetu wote wa mkoa wa Pwani wanakwenda shule. Kwa watoto kwenda shule, mwisho wa siku tutapata elimu iliyo bora zaidi, lakini tutafanya mkoa wetu wa Pwani uzidi kuwa juu katika elimu.